Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya ndugu mtazamaji, unaangalia katika televisheni yako pendwa kabisa ya Akaniwa 04 TV. Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya shule ya sekondari Shamaliwa. Shule ya sekondari Shamaliwa, hapa leo kuna tukio moja kubwa zuri la Joint Mass. Joint Mass ni mikutano ambayo wanafunzi wa sekondari wanakutana, wanajiita wanafunzi wa ASA. Na leo hapa tuko na kiongozi ambaye kimsingi yeye alishawahi kuwa hapa mwalimu, lakini pia leo amekuja hapa kama mwalikwa na atajitambulisha majina yake. Ndugu mtazamaji, utaweza kuona namna gani ambavyo anaweza kujitambulisha na vile ambavyo anaweza kuelezea namna ambavyo anajisikia ambapo amealikwa katika mikutano hii mikubwa ya Joint Mass. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina yangu ninaitwa Ngutunyi David ama David Ngutunyi, ndivyo ninavyofahamika. Na kweli maeneo haya ya viwanja hivi nimewahi kutumika hapa kama sehemu ya utumishi wangu, lakini kwa leo nimealikwa, ni mmoja wa waalikwa waliokuja kujumuika na vijana wetu wa sekondari, kwa maana vijana wa Kiadventista wa Sabato walioko katika shule za sekondari jimbo hili la Nyanza Kusini, na tumejumuika pamoja nao wakiwa na kutaniko lao la pamoja kwa maana ya Joint Mass, ili kuweza kumtukuza Mungu na ili kuweza kukaa na kusifu kwa pamoja, pamoja na kupeana uzoefu. Na ndiyo maana na sisi kwa sababu pia tulipitia katika shule hizi tukiwa vijana wa sekondari na tukiwa moja ya wanachama wa chama hiki cha ASA, basi wameona vyema kutambua uwepo wetu baadhi yetu, na ndio maana tumejumuika sana. Asante.
Asante sana. Shule hii ya Shamaliwa iko jijini Mwanza. Unapoangalia ndugu mtazamaji, utaona namna ambavyo shule hii iko katika viwango vyake, lakini pia tumekuwa na hizi sherehe za Joint Mass ambazo wanaasa wanaendelea kusherekea hapa na kujifunza mambo mbalimbali na namna vile ambavyo wamekuwa katika ibada ya takatifu ya siku hii ya Sabato, lakini pia wameendelea kumtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo. Na ndugu David Ngutunyi, Joint Mass hii imehudhuriwa na watu mbalimbali, wageni na kwaya. Labda umeonaje namna ambavyo Joint Mass ya leo imeenda imefana?
Kwanza tumshukuru sana Mungu kwa siku ya leo, maana tukio hili, kutaniko hili la Joint Mass ya vijana wetu kama walivyotualika, kwanza imefana, imefanikiwa vizuri. Kulikuwa na mvua kidogo kidogo, wakati mwingine tukiona kama ni changamoto, lakini pia tulikuja kugundua kwamba ndio sehemu ya mibaraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Vijana wamejitokeza kutoka shule mbalimbali. Nimesikia wapo vijana wanaotoka shule za Mwanza Sekondari, kutoka Nyamagana, kutoka Butimba, kutoka Igoma, kutoka Shamaliwa, kutoka Mkolani na shule zingine. Wamejumuika kwa wingi hapa, na sisi pia tumefurahi kwa maana pia kupitia mafundisho na mahubiri yaliyotolewa, lakini pia kupitia wazazi na waalikwa wengine waliokuwepo, wageni, walimu, walezi. Kwa kweli ni tukio ambalo limekuwa zuri na limetukumbusha wengine miaka, kama mimi ni miaka 18 nyuma sasa, mpaka kukumbuka kwamba nilikuwa moja ya mwanaasa. Nakumbuka pale kanda ya Pwani, Dar es Salaam na Zanzibar, kipindi hicho tukiwa pamoja kule tulitumika kwa nafasi zetu tukiwa wanafunzi wa sekondari. Na mimi nakumbuka nilikuwa kwenye ile wanaita jumuiya ama jumuiya ya Ukonga, nikiwa tawi la Pugu Sekondari miaka hiyo. Kwa hiyo tulifanya kazi na niliwahi kubahatika kuwa mmoja wa viongozi katika chama hiki ama jumuiya hii ya wanaasa ambao ni wanafunzi wa Adventista wa Sabato, kiasi kwamba ni sehemu ambayo ni nzuri na watoto wetu wanalelewa vizuri. Ndio maana tulipopata taarifa ya kufika mahali hapa, binafsi nilishukuru Mungu na nilifurahi, na kwa kuwa niko maeneo haya mkoa huu kwa sasa, nikaona ni vyema niweze kushiriki pamoja.
Asante sana ndugu David Ngutunyi. Ya moja kwa moja ndugu mtazamaji, huko tuko mubashara kabisa na televisheni yetu ya Akaniwa 04 TV, na unapoendelea kutazama hapa pembeni upande wako wa kulia kuna kidude kimoja kimeandikwa subscribe, utabonyeza pale kwa ajili ya kupata matukio mbalimbali na nyimbo mbalimbali kupitia kwaya mbalimbali, lakini pia utapata mahojiano mbalimbali ya watu tofauti tofauti.
Tunapoelekea mwisho, labda kwa wanafunzi unawaambiaje wanafunzi sawa ambao wengine ni Waadventista wa Sabato lakini wengine sio Waadventista wa Sabato na wote wamealikwa, unawaambiaje namna ambavyo wanaweza wakafanya, namna ambavyo wanaweza wakajituma wanavyomtumikia Mungu, lakini pia katika masomo yao yale ya elimu dunia?
Kweli nishukuru sana. Kwanza hiki chama cha ASA ni chama muhimu sana. Nianze kwanza na wazazi ama walezi, wawaruhusu vijana wao waweze kushiriki katika chama hiki cha ASA, lakini ni pamoja na vijana na wao pia wawe na mwamko wa kushiriki pamoja, kwa sababu hapa kuna masomo ya elimu dunia yanatolewa, kuna masomo ya elimu ya mbinguni yanatolewa, kuna masomo ya afya na masomo ya ushirikiano katika jamii. Lakini pia ninajifunza kitu kimoja, sisi wenyewe tumeanza kuwa viongozi kwenye jamii zetu. Katika chama hiki cha ASA pia viongozi wa kanisa wanaandaliwa hapo, lakini ni pamoja na viongozi wa jamii yetu ama wa taifa letu wanaandaliwa hapo kupitia uongozi wanapokuwa wanafunzi wenyewe kujisimamia kwa idara mbalimbali ambazo wamekuwa wakijiwekea. Ni sehemu nzuri sana ambayo itamfanya mtoto kwanza kuwa na nidhamu na nidhamu na maisha, nidhamu na kutambua uoga au uwepo wa Mungu, lakini pamoja na kumjenga katika mahusiano na namna ya kukabiliana na maisha ya dunia ya sasa. Lakini pia ni sehemu inayomwongezea chachu ya kusoma, kwa sababu wanakutana na lengo kubwa wanalokutana kwa ajili ya kupata taaluma, na ambayo ndio lengo kubwa hilo. Ni sehemu ambayo ukijaribu kufuatilia vijana waliopitia katika chama hiki cha ASA kwa uaminifu katika miaka yote, utagundua ni vijana ambao walifanikiwa katika kulisaidia kanisa na walifanikiwa hata katika kulisaidia taifa katika maeneo mbalimbali, kwa sababu ufaulu wao ulianzia katika taaluma yao na katika maisha yao, kwa sababu wamechagua kumcha Mungu kama chanzo cha maarifa. Asante sana.
Asante sana. Nikushukuru sana kiongozi David Ngutunyi kwa kutupatia muda wako katika mahojiano haya mazuri ambayo kwa kweli kwa wale ambao au wanafunzi ambao bado hamjajiunga katika chama hiki cha ASA, ni waasi na kiongozi pia ameendelea kuwasi muweze kujiunga katika chama hiki. Chama hiki kina mambo mengi ambayo ameelezea. Wote kwa pamoja tuweze kuungana ili tuweze kuitangaza Injili, ili tuweze kujifunza mambo mbalimbali ya elimu dunia pia yaweze kutusaidia katika maisha yetu.
Amina. Amina.
Na ndugu mtazamaji, tunapoelekea mwisho kabisa, tunakaribisha uweze kuendelea kuangalia na kutazama channel yako pendwa ya Akaniwa 04 TV, na Mungu akubariki sana.
Amina sana.